Katika mitandao na mahali pengine kwamba watu wanakula nyama za watu. Sijajua, lakini uhakiki mfupi naweza kuamini kama ifuatavyo. Nilipokuwa naenda naishi Tunduru, katika kijiji kimoja ambacho sitakitaja kwa maslahi ya kijiji hicho, nilikutana na kesi ya watu ambao wamekamatwa, wako ndani kwa sababu watu wanapozika wao wanaenda kufukua zile maiti. Wakifukua zile maiti wanakula nyama. Na Biblia inasema leo, na leo wapo waganga na wachawi wanaokula nyama za watu. Na Biblia inasema iko wazi katika kitabu cha Isaya, katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ile ya 14 aya ya 4 na Zaburi ya 53 aya ya 4 inasemaje? Soma msomaji.
Zaburi sura ile ya 14.
Unaenda kutatuliwa tatizo na mtu anayekula nyama za watu, unadhani atakuwa na uhusiano mzuri na Mungu? Soma msomaji.
Zaburi 14 mstari wa 4 inasema, je, wote wafanyao maovu hawajui?
Naam, inasemaje? Je, wote wafanyao maovu hawajui?
Walao watu wangu kama walavyo mkate,
Walao watu wangu kama walao nini?
mkate, hawamwiti Bwana.
Je, niliwaambia kule nyuma, hata mchawi anasema namwita nani?
Bwana.
Ni Bwana gani anayemwita? Hata mganga unapoenda napiga ramli, anakuambia ile ramli anayopiga anamwita nani?
Bwana.
Lakini mwisho wa siku wanaenda kula nyama za nani?
Za watu.
Na leo ukiingia mtandaoni na mahali mbalimbali utaiona iko wazi. Hata siku moja nilikuwa nimeingia kwenye mtandao nikaona bibi mmoja amekamatwa, amewekwa hapo, wamechukua na chungu kipo hapo kwenye mtandao, wanasema hizi ndio nyama alizopika kwa mtoto aliyomzika siku mbili zilizopita.